Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi, Iran na China zinatarajia kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Meli za kusafirisha makombora ya Urusi Varyag imewasili katika bandari ya Iran ya Chabahar tayari kwa kushiriki mazoezi ya pamoja ya kijeshi yatakayojumuisha mataifa ya Iran na Uchina katika Ghuba ya Oman. Kwa mujibu wa shirika la habari la Interfax, helikopta tatu za Iran zitaungana na meli nyingine kwa mazoezi hayo yaliyopewa jina la Ukanda wa Usalama wa Baharini 2024, ambayo yanalenga kuweka usalama kwa shughuli za kiuchumi kwenye usafiri wa bahari. Ujio wa bahari wa Hormuz unaunganisha Ghuba ya Oman na Ghuba ya Uajemi ni njia kuu ya meli katika biashara ya kimataifa ya usafirishaji wa mafuta. Shirika la habari la Iran Tasnim limeripoti kuwa malengo ya zoezi hilo ni kupambana na uharamia na ugaidi wa baharini katika kanda, huduma za kiutu, ubadilishanaji wa taarifa juu ya uokoaji baharini na uzoefu wa kiutendaji na kimbinu. Wakati hayo yakiendelea, mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amejitenga na tamko la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba washirika wa magharibi hawapaswi kuondoa uwezekano wa kupeleka wanajeshi Ukraine. Stoltenberg amesema NATO haina mpango wa kupeleka wanajeshi Ukraine, kadhalika haina mpango kujiingiza katika mzozo huo na wala kuhusishwa washirika wake. Stoltenberg aliongeza, hata kama ni taifa binafsi la NATO likipeleka vikosi Ukraine, hatua hiyo itaathiri muungano huo kwa ujumla, kwa kuwa wanachama wake wamefungwa na mkataba wa ulinzi wa pamoja. Akifafanua baada ya kauli tata ya Macron, Stoltenberg amesema nadhani ni muhimu kwa kushauriana na kwamba wawe na namna ya pamoja kushughulikia masuala kwa sababu yana uzito kwa wanachama wote. Kwingineko, uchunguzi mpya wa maoni unaonyesha kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin anaweza kushinda asilimia 82 ya kura katika uchaguzi ujao wa taifa hilo. Matokeo hayo ni kwa mujibu wa uchunguzi wa wapiga kura wanaostahiki uliofanywa na taasisi ya utafiti ya maoni ya VCIOM yenye kuegemea upande wa mamlaka. Wagombea watatu wa upinzani ambao wanamuunga mkono waziwazi Putin au wanaofuata mwelekeo wa serikali ya Kremlin wanaonekana kuwa na uwezo wa kupata asilimia 5 na hadi asilimia 6 kila mmoja. Kura za maoni za Urusi zinatazamwa kama mbinu muhimu ya serikali kufanya tathmini ya ufanisi wa propaganda za Kremlin kwa zingatio la vyombo vya habari vya umma. Televisheni ya serikali inayodhibitiwa na Kremlin inatazamwa zaidi na wazee wa Kirusi katika maeneo ya vijijini, wanamuonyesha Putin kama mtu asiyekuwa na mbadala. Vile vile, Warsaw haina mpango kupeleka wanajeshi Ukraine hata kutoa mafunzo kwa wahudumu wa Ukraine. Stanislaw, katibu mkuu wa serikali katika wizara ya ulinzi ya Poland, anasema, "We don't plan for our soldiers to take part in the war because the presence of Polish troops in Ukraine, even if it is for training purpose, will border on participation in the war." Hatupangii wanajeshi wetu kushiriki katika vita kwa sababu uwepo wa wanajeshi wa Poland nchini Ukraine, hata kama ni kwa madhumuni ya mafunzo, utapakana na ushiriki katika vita, aliambia radio ya Polskie. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski alisema kwamba alithamini sana mpango wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kupeleka wanajeshi Ukraine. Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Poland imesema mara kwa mara kwamba Warsaw haina nia ya kupeleka wanajeshi Ukraine. Vile vile inaelezwa kwamba taifa la Ukraine linahitaji silaha, si bendera nyeupe. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema, akitofautiana na matamshi ya hivi majuzi ya Papa Francis katika mahojiano na Reuters. Anasema ikiwa tunataka suluhu la mazungumzo la amani na la kudumu, njia ya kufika huko ni kutoa msaada kwa kijeshi kwa Ukraine. Akiongeza kuwa maendeleo katika meza ya mazungumzo yanahusiana bila kutenganishwa na uendelevu katika uwanja wa vita. Alipoulizwa kama majibu yake yanamaanisha kwamba kuzungumza juu ya bendera nyeupe itakuwa jambo lisilofaa kwa wakati huu, Stoltenberg alisema sio wakati wa kuzungumza juu ya kujisalimisha kwa Ukraine, akiongeza kuwa hali kama hiyo itakuwa janga kwa Ukraine na itakuwa hatari kwa sisi sote. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekataa chaguo la kusitishwa kwa mapigano katika mahojiano na BFM TV ya Ufaransa. Alidai kuwa Urusi inahitaji pause katika kupambana na hatua kama oxygen. Kwa maoni yake, Urusi na nia ya pause kama hiyo sio kufanya mazungumzo, lakini kujaza uwezo wake wa kijeshi na kutoa mafunzo kwa askari. Lakini vile vile ndege za Ukraine zisizo na rubani zilidondosha vifaa vinne vya vilipuzi katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi, vikitatiza usambazaji wa umeme katika makazi kadhaa ya makazi. Gavana mkoa wa Vyacheslav Gladkov Anasema kwenye chaneli yake Telegraph mnamo Jumanne. Anasema majeshi ya Ukraine yalishambulia mkoa wa Belgorod kwa kutumia UAV ambayo ilidondosha vilipuzi vinne. Gladkov alisema hakukuwa na majeruhi walioripotiwa, lakini nyaya za umeme zilipata uharibifu. Gavana huyo aliongeza kuwa huduma za dharura na misaada zitaanza kazi yao ya kuondoa madhara mara tu atakapopata kibali kutoka kwa Wizara ya Ulinzi ya URUSI. Vile vile, vikosi vya anga vya URUSI vimepunguza shabaha tano za angani katika wilaya ya Belgorod Sky. Vyacheslav Gladkov, gavana wa mpaka wa mkoa wa Belgorod ya URUSI, anasema. Gavana huyo aliongeza kuwa ndege nne zisizo na rubani zenye mrengo wa kudumu ziliangushwa kwenye wilaya ya Borisovsky na hakukuwa na majeruhi, lakini uharibifu fulani uliripotiwa, Gladkov alisema. Vile vile kwenye uwanja wa kivita, Gavana Alexandra Drozdenko katika mji wa Kirish kwenye mkoa wa Leningrad nchini URUSI anasema hapakuwa na majeruhi ya uharibifu kufuatia uharibifu wa ndege isiyo na rubani ya mrengo wa kudumu karibu na mji huo. Wizara ya Ulinzi ya URUSI hapo awali iliripoti kwamba tangu saa za mapema za Machi 12 mifumo ya ulinzi ilipunguza na kukandamiza ndege 25 za Ukraine kwenye mikoa ya Belgorod, Bryansk, Kursk, Leningrad, Moscow, Oriol na Tula ya URUSI. Vile vile, shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.